Unamtambuaje mwenza sahihi? Jibu ni kwamba kulingana na Biblia kuna kitu kinaitwa akili za kiungu. Yaani ni akili ambazo unajua vitu, unaelewa mambo, unatambua mambo ya sirini, hadharani, hata yaliyojificha, bila kuwa na doubt yoyote, bila kuwa na mashaka yoyote. Ukikiona kitu unajua hiki kitu ni kinamaanisha kitu fulani. Ukiona ndoto unaijua hii ndoto inamaanisha kitu fulani. Ukiona anga jekundu, kuna sehemu kwenye Biblia Yesu anaambia wanafunzi wake, anaambia Wayahudi kwamba nyinyi mnaweza kuelewa kwamba leo kutanyesha mvua, jioni kutakuwa na mawimbi ya bahari. Kwa nini? Ni ufahamu fulani. Danieli alipopita kwenye msukosuko wa kiuongozi, Nebukadneza aliota ndoto akaisahau. Danieli akaenda kuomba. Alienda kuomba nini? Kuna akili za kiungu za kujua vitu. Yaani hata kama umelala, umeota, umesahau, mwingine anaweza akajua ulichokuwa umekiota. Sasa anajuajuaje? Ni akili fulani ambazo zipo na watu wengi wanazo, ambao wanaelewa hiki kitu wanacho. Unaweza ukashangaa mtu anajua kwamba kutatokea uchaguzi, kuna fulani atachaguliwa, chama fulani. Ni akili fulani zipo. Sasa hizi ndizo akili ambazo Mungu anataka kila mtu duniani awe nazo. Kumbuka, kwa mfano ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2, Adamu wa kwanza alipoumbwa alikuwa na hizi akili za kufahamu vitu. Ndio maana alikuwa anaweza akasema huyu ni simba, huyu ni paka, huyu ni sisimizi, huyu ni nani. Akazipa, akaachilia majina kwa kila kiumbe bila Mungu kumfundisha. Na alipofika kwa mke wake hakusema huyu ni paka, alisema wewe ni mke, na tena sio tu ni mke, umetoka kwenye ubavu. Alijua prosesi nzima zilivyotokea hata bila Mungu kumwambia. Kumbuka jamaa alikuwa amelala usingizi, lakini alivyomwona yule mwanamke akasema, wewe bwana, hii wewe umetoka kwenye ubavu wangu. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho huhitaji kufundishwa, ni akili za kiungu. Sasa iko hivi, hizi akili hata Yesu pia alikuwa nazo. Sasa wewe unazipataje hadi na wewe utakapokutana na mwenza wako ujue kwamba huyu ni yeye? Ukikutana na mwingine unasema huyu siye. Ukikutana na huyu huyu hapana. Uendelee, kama ni kusubiri uendelee kusubiri, kama ni hivyo. Sasa unajuaje? Unazipataje hizi akili? Hatua ya kwanza, kumpokea Yesu. Unapompokea Yesu ni hatua ya kwanza ya kuanza kuwa kwenye kupokea zile akili za kiungu. Manake ni akili ambazo unaacha tena kuishi maisha ya kishetani, maisha ya kidunia, unaanza kuishi kama mwana wa Mungu. Sio kama, unaanza kuishi kiwana wa Mungu. Tuko pamoja? Utakapoanza kuishi kwenye haya maisha, yani ile hatua kwamba nimekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, nimekubali kuacha ya dunia, nimekubali kuacha dhambi, nimekubali kuacha kila kitu kibaya, hapo hapo unapokea akili za kiungu. Lakini hizi akili zinakuwa ziko kwenye level ya chini, tunasema unakuwa bado ni mchanga kiroho. Naposema mchanga kiroho, manake unakuwa kwenye ile hali ya utoto, yaani akili zako zinakuwa hazijakomaa katika ule akili za kiungu kamilifu. Kwa kuna hatua nyingine ya kwanza kuzikuza hizo akili zako mpaka zifikie kiwango cha kuweza kuelewa mambo ya kiroho. Sasa unakuzaje kuzaje hizi akili zako? Kuna vitu vingi hapo. Manake kuna kukaa kwenye mafundisho, sawa? Petro anasema kama watoto wachanga, Petro wa kwanza 2 anasema kama watoto wachanga tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa kupata kukulia wokovu, si ndio? Kwa kuna kukulia wokovu kwa yale mafundisho ya upendo, unyenyekevu, mafundisho yale ya kusamehe, mafundisho yale ya Kiasi, uvumilivu. Mafundisho yale ya kwanza, Yesu ni nani, kutoa sadaka, hivyo. Yaani utakapoanza kukua kwenye ile mafundisho ya kwanza ya Yesu, unapoanza kukulia wokovu, manake ndicho kiwango ambacho akili zako za kiroho zinazidi kufunguka. Unaanza kuona, unaanza kujua, kumbe nikitoa sadaka nabarikiwa, kumbe nikiwalipa watu mema Mungu ana hivyo. Yaani kumbe nikisamehe napata amani. Si tunaelewana? Kwa kuna akili unaanza kukuta unazo. Sasa the moment hizo akili unavyozidi kuzikuza, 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 ndipo hapo sasa utakapoanza kujua mambo ya kiroho. Kwa hatua nyingine, achia mbali kukaa kwenye mafundisho. Hatua nyingine ya kukuza akili za kiungu ni kwa njia ya kufunga na kuomba. Kwa sababu akili za kiungu ni kuona kitu na kujua kwamba hiki kitu kinamaanisha kitu fulani. Kwa maana yake unakuwa hauna doubt. Kumbuka mtoto mchanga, tunapozaliwa watoto wachanga, tunakuwa hatuna doubt ndani yetu. Tunakuwa ni viumbe vya imani. Mtoto mchanga anaweza kawa kule juu gorofani ukamwambia dondoka nitakudaka. Yaani yeye anadondoka, anaanguka. Kwa nini? Yaani kwenye akili zake hana doubt, hana mashaka. Mashaka tunajifunza tunapoanza kukomaa duniani. Kwa hiyo akili za Kiyesu au akili za ukomavu ni akili za kujaa imani. Ukisikia mtu amekomaa kiroho, maana yake ni mtu ambaye unafikia kiwango ambacho huna shaka. Unasema mimi najua tu itakuwa. Unafikia kiwango cha kuamini, kuwa na imani timilifu, kuwa na tumaini timilifu, kuwa na namna ambayo hauna mashaka. Tuko pamoja? Unapokuwa unafunga, unaimarisha eneo, unaondoa zile doubt kwenye mfumo wako wa ufahamu, unakuwa hauna mashaka tena. Unapofunga, mashaka yanaondoka, inabaki imani peke yake. Mashaka yapo ndani ya mwili, imani ipo ndani ya roho. Sawa? Kwa hiyo ili imani yako izidi kuwa imara na iumbike, lazima upende kufunga. Na imani yako ikiumbika, kuna ufahamu kiroho unaongezeka. Ndio maana Yesu alikuwa anaweza kaambia mti unyauke na ukanyauka. Kwa sababu imani inaanza kukupa akili za kiroho. Inakupa ufahamu wa kiroho. Tuko pamoja? Tunasema kuna jicho la imani. Jicho la imani, unaona kitu kama kilivyo rohoni. Ndio maana mtu mwingine anaweza akakuta na kutazama akaachilia unabii. Unapomtazama mtu, sawa, macho yako vikikutana au ukimwona tu, naweza nikajua wewe una nguvu za giza au hauna. Na zile nguvu za giza tunaelewana, ni akili za kiroho. Maanake nakuwa nimeshiba imani ndani yangu, ambao nikitazama kitu ndani ya roho yangu naweza nikapata tafsiri kwamba hiki kitu nikakisoma kama screen vile. Kwa nini? Yaani ni kiwango cha imani unafika. Kwa hiyo ili kiwango cha hiyo imani au imani yako iongezeke, ili ukiona vitu uweze kuelewa, ni lazima ukae kwenye kufunga. Kwa eneo lingine ni kukaa kwenye neno, kuwa mtu wa kutafakari sana. Unapokuwa mtu ambaye unasoma neno kwa wingi na kulitafakari, lile neno linaanza kukufanya uwe na mwangaza kwenye ufahamu wako. Naposema mwangaza, manake unaweza kuona sawa sawa, unaweza kujua sawa sawa, hisia zako zinakuwa za kweli, ufahamu wako unakuwa ni wa kweli, mawazo yako yanakuwa ni mazuri. Kwa hata kama utakapokutana naye utajua hizi hisia sio za uongo, ni za kweli. Tuko pamoja? Unapozungumzia kwa habari ya mwenza sahihi, ni swala la kiroho, na kufundisha hapa mambo ambayo sio rahisi kuyaelewa kama haujaokoka. Kwa ukishaokoka utanielewa vizuri ninachomaanisha. Tuko pamoja? Kwa hiyo namna ya kukuza hizi akili za kiungu Ni kwa njia tumesema ya mafundisho, kusoma neno, kufunga na kuomba. Hivyo tuko pamoja. Lakini pia namna nzuri ya kutunza au kukuza akili za kiroho. Sawa. Achana na mafundisho. Ni kuwa na muda mwingi wa kutafakari na kukusanya dot. Sawa. Huu muda mwingi wa kutafakari ndo pale ambapo mtu unajikuta unaanza kuonyeshwa vitu. Yaani unapokiona kitu usiwe mwepesi wa kukitafsiri haraka. Kuna wakati lazima ujipe muda kwamba jipata muda wa kudigest kile ulichokiona, kutafakari, unajipima we mwenyewe kwamba huyu mtu niliyemuona na mimi kuna connection yote ya kiroho. Kwa sababu akinapozungumzia kwa habari ya hizi akili za kiungu iko hivi. Kuna ile hali unaona kitu kilivyo kizuri na nini hivyo. Simaanishi hivyo. Kuna kukiona kitu na kupeleka taarifa kwenye moyo wako. Sawa. Unapopeleka taarifa kwenye moyo wako, kama umeshakomaa kwenye zile akili za kiungu, manake moyoni mwako kunakuwa na uhai wa Yesu. Kile kitu utaanza kukifanyia tafiti, kukiperuzi, kukiangalia kwa jinsi ya rohoni kwamba kuna unganiko lolote. Unajua kuna namna ukikutana na mwenzako sahihi, kuna ile hali ya unganiko moja kwa moja, hata sipokuambia chochote unakuwa unajua kwamba huyu ni wa kwangu, kwa sababu ukijiangalia future ulionayo, kusudi ulilonalo, energy ulionayo, na yeye unakuta na energy ile ile ya kwako. Ndio maana hapa huwezi ukadanganya, lazima upate anayeendana na wewe. Kwa sababu gani? Hata ufanyeje, hauwezi kuishi na mtu ambaye ana energy tofauti na ya kwako. Ni rahisi sana kusema amenipenda, si nini, ni tumependana, sawa. Lakini wewe kaa naye kwenye mahusiano utajua kwamba upweke ni kitu gani. Upweke manake unakutana energy zenu hazishabihiani. Ni mtu ambaye hawezi kubadilika. Kwa sababu gani? Kusudi aliloumbiwa au namna ambavyo ameumbwa kusapoti mtu ni tofauti na wewe. Kwa utaweza kujitahidi kumwambia kupende, utabembeleza, utafanyaje, lakini utajikuta haiwezekani, kwa sababu energy aliyoumbiwa ndani haifanani na ya kwako. Ndo pale tunarudi kwamba ni lazima uwe na mahusiano mazuri sana na Mungu, ukae kwenye mafundisho, uache njia zingine tofauti tofauti. Kwa utakapokuwa kwenye hizi akili za kiungu, unaweza kuelewa kwamba huyu mtu ni wa kwangu, huyu sio wa kwangu. Hata kama atakupenda kiasi gani, hata kama atakuwa mzuri kiasi gani, hata kama atakuwa mwema, chami, si mcheshi, si nini, hata kama atakuonyesha uzuri kiasi gani, ukimwona utajua kwamba energy alionayo na ya kwangu ni tofauti. Kusudi nilionalo hawezi kulibeba. Yaani utajikuta na ule ufahamu automatic. Sasa unakutana naye wapi? Sasa kiwango ambacho nazidi kukua ndani ya Mungu, Roho Mtakatifu ataanza kukuongoza. Sitakuwa unaomba. Kwa Roho Mtakatifu anajua kwamba huu ni wakati wako wa kumpata, wa kukutana naye. Yeye mwenyewe anatengenezaga mazingira unakutana naye. Hivi vitu ni vitu vya kiroho, na ndoa au mahusiano sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa yeye, kwa sababu ni Mungu ambaye amedesign ndoa, ndo anakuaga na jukumu la kukukutanisha naye. Sasa wewe tumia akili, tumia ufahamu, halafu utarudi kuniambia kwamba mtumishi, ulichoniambia ni kweli. Kwa hiyo dunia inatudanganya. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wengi katika dunia hawajui mambo ya Mungu yanavyofanya kazi. Kwa hiyo ninachokuelekeza na kuelekeza kwa sababu naelewa mambo ya Mungu yanavyofanya kazi. Unavyoendelea kujinyenyekeza mbele za Mungu, anaanza kucontrol mambo yako. Ataamua uleje, ataamua chakula chako kiweje. Kuna wakati Mungu atakukataza hata kunywa maji, kunywa vinywaji fulani. Kuna wakati Mungu atakukataza hata namna ya kuongea na watu, atakucontrol hata namna ya kuvaa. Kwa nini?
Kwa kama Mungu anaweza kukucontrol hata mavazi, chakula, mazingira, kweli atashindwa kukuelekeza mtu wa kukutana naye ambaye ni wa kwako? Si kweli. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye ana jukumu la kukukutanisha naye, na utakapokutana naye utamjua. Kwa nini? Utakuwa tayari una zile akili za kiungu, kwa sababu Mungu ndiye anatufundisha. Tuko pamoja? Kwenye Tito 2:11 anasema, na ile neema tuliyopokea ya Yesu hutufundisha kukataa ubaya, si ndio? Kwa kama ile neema ya Yesu anatufundisha, ile neema tunasemaga ndio ambayo inachochea akili za kiungu, ndio inayotukuza kukulia kwenye ile akili ya kiungu ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unapozungumzia neema, neema ni roho ambayo ni tunasema kama ni kama engine ya kutufanya tuendelee kufikia kwenye ule uungu na zile akili za kiungu. Kwa tafsiri nyingine, ili ufikie kwenye hizi akili za kiungu, kama unataka kupata mwenza sahihi, fanya maombi yale ambayo nimekufundisha, yanaitwa maombi ya Roho Mtakatifu nisaidie, na maombi ya neema ya Mungu. Tuko pamoja? Kwa mara nyingi penda kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie nikutane naye. Ndio Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kumfahamu, ninaomba neema ya kukutana naye, naomba neema ya kumjua, naomba neema, naomba neema nikutanishwe naye, nikutane naye nimjue. Utajikuta utakutana naye, na ukikutana naye moyo wako utakuwa na amani. Yaani vile ambavyo ulikuwa unatamani, kuna namna ambavyo utakapoendelea kuomba, Mungu atakuwa anaachilia njaa fulani, ataachilia kiu fulani. Utajikuta unapenda awe kwa namna fulani. Vile vile ambavyo utakuwa unapenda sio wewe, Mungu anakuwa anakutengeneza na kukuchonga kwa ajili ya huyo mtu. Kwa utajikuta ukikutana naye utajua ni huyu. Na utakapokutana naye, epuka kuanza kuhalalisha maisha ya ndoa. Endelea kuwa mpole, nyenyekea, endelea kumtii Mungu, kwa sababu ndoa ni vita. The moment utakapohalalisha ndoa, Mungu hataweza tena kukutetea huko mbele. Yaani utajikuta unatumia nguvu kubwa sana. Tuko pamoja? Na utakuza hata ndoa inaweza ukaikosa, kwa sababu wakati mwingine Mungu anakukutanisha na mtu ambaye unahitajika wewe mwenyewe ndio uanze kumchonga tena. Yaani inakuwa hivi, Mungu hakupi mtu aliyekamilika. Kwa ukiwahi sana kwamba ndio umeshamfanya mume, utajikuta hata ndoa unaikosa. Kwa kuna watu wananiambia, mtumishi, alikuwa Mungu alinionyesha lakini mbona ameniacha? Kuna mahali ulimess up. Mungu anakuonyesha sawa ni mwenzako, lakini je, ameshakupa uhalali wa kuanza naye unyumba? Kumbe bado. Kwa unapokutana naye kuna hatua inayofuata hapo ya kuanza kutengeneza maisha. Sawa, kutengenezana, kufundishana, kuelekezana. Hivyo. Kwa kuna darasa lingine unatakiwa uingie, darasa la kufanyaje? Darasa la uchumba linakuwaje? Ukimesa hapo hapo, adui akipata nafasi, Mungu akiondoka, uhakika hiyo ndoa yenu kudumu ni mdogo sana. Kwa mantiki nyingine, haijalishi umekutana na huyo mchumba wako kwa mazingira gani. Aidha uliunganishwa na mtu, kutana naye mitandaoni, wapi na wapi, hiyo haimati. Kinachomata, una akili za kiungu? Tuko pamoja? Ndio swali nakuuliza leo. Umekuwa kwenye akili za kiungu ndani yako? Kama bado, fuatia kanuni nilizokuelekeza ili ukutane na mwenza wako sahihi. Na utakapokutana na mtu ambaye sio sahihi, usilazimishe. Tuko pamoja? Usiseme kwamba unajua anaonekana ni mcheshi. Akili zako za kiungu zinakutumaje? Zinakuonyesha kabisa huyu mtu hataki ndoa, anataka mfanye tendo kabla ya ndoa. Huyo mtu tayari sio, akili zako za kiungu lazima zitakwambia huyu mtu bwana sio sahihi. Aya, tuachane na hayo. Unakuta labda huyo mtu ni dini nyingine tofauti na ya kwako, na anakwambia hawezi kubadilisha dini. Akili zako za kiungu zinakutumaje? Zinakufundishaje kwamba kweli huyu unaona kabisa na ye kuna Mungu hapa? Kwa utajikuta kwamba huyu ni no. Kwa akili za kiungu zitakupa aramu mapema. Kwa zikishakuonyesha kwamba hapa hakuna uzima, usihangaike, usiseme atabadilika. Hakuna kubadilika. Unapata kitu ambacho kinafanana na wewe.
Sawa, kitu ambacho kinaweza kikakuelewa unataka nini. Tuko pamoja? Na hakitumii